Lakini ukiwa na Kristo, hata kama una sura mbaya, hiyo hiyo sura mbaya itakuwa na kibali. Sema amina. Watu hawatainyanyapaa, utakuwa na kibali. Unapoongeza madude madude, yani wewe ndio kabisa unavaa malo ya kukataliwa. Sema amina. Bwana asifiwe. Jina la Bwana ibariki sana. Kwa hiyo Esther alipata kibali mbele ya mfalme kwa sababu Esther alikuwa amejipamba kwa ndani. Sema amina. Hakujipamba kwa nje, lakini ndani ya moyo wake alijipamba kama wanawake wa zamani kina Sara walivyojipamba. Alionekana tu mbele ya mfalme, mfalme hakuvumilia. Sema amina. Akasema huyu huyu ambaye hajavaa chochote, hajajipamba kwa lolote, alisema huyu ndo anafaa kwa mke wangu. Kamchukua Esther akawa malkia. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Haleluya kanisa. Mfalme hakuangalia mapambo, hakuangalia kujipodoa, hakuangalia kujichubua. Sema amina. Wengine wakajichubua kabisa waonekane weupe wakati ni weusi kama mkaa, lakini mfalme hakuwaona. Sema amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme hakuwaona. Ili upendeze, pendeza kwanza rohoni. Sema amina. Yaani ukipendeza rohoni mpaka nje utapendeza. Sema amen. Watu wanasema na roho ya kukataliwa, ndani kule ni wachafu, mpaka nje wanaonekana kinyaa. Nasema na roho ya kukataliwa, niombee na roho ya kukataliwa. Huko ndani kuchafu. Sema amina. Ndani yako ukipendeza, ndani yako ukijipodoa, ndani yako ukang'aa, ukawa mtakatifu, lazima mpaka nje utakuwa na kibali. Sema amina. Lazima mpaka nje utapendeza. Lakini watu wa leo na Dar es Salaam ndio imewachanganya kabisa, wanahangaika na mafashion, wanahangaika na mwili, lakini roho wamezisahau, zinaangamia. Roho zinapotea. Wanaangalia mwili. Huo mwili utawapeleka wengi kuzimu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema mtukuzeni katika miili yenu. Watu wanapokuangalia tu kwa nje hawaoni kasoro yoyote. Sema amina. Wanaona vile vile ulivyozaliwa, vile vile ulivyoumbwa na Mungu, umebaki vile vile, hujaongeza chochote, umebaki mwaminifu. Watu wanapokuangalia hivi, yani wanaona kabisa ni haleluya. Sema amina. Wanaona ndani ya mtu kweli huyu mtu ameokoka. Sio wanakuangalia kichwani umevaa wigi, wanakuangalia kucha, si umepaka mirangi rangi gani, umebandika mikucha ya bandia. Kila unapokuangalia ni kasoro. Wanaangalia masikio umeshatoboa. Mnaona hivi vitu vya kawaida kulingana na kwamba mnaishi katika dunia. Sema amina. Lakini ukiwa na roho wa Mungu, hivyo vitu vina madhara makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amesema usichanje chale kwenye mwili wako, na unapotoboa sikio ni sawa tu na chale. Sema amina. Kwa sababu hayo yote ni alama unazoziweka ndani ya mwili wako, na damu inatoka. Sema amina. Damu inatoka unapotoboa, damu inatoka. Na anayechanja chale hivyo hivyo, damu inatoka. Na unachokiweka huko kwenye sikio, hujui kimetoka wapi, kimetengenezwa na nani. Huyu aliyetengeneza ni mganga, huyu aliyetengeneza ni mchawi, ama ni mtu wa namna gani, hujui. Unachukua unabandika. Mwisho wa siku mikosi inaanza kuambatana na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ushawahi kumsoma Sara kwamba alitoboa masikio? Eh? Alivaa mawigi. Tusome Petro. Fungua Petro. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15. Petro wa kwanza 2 mstari wa 15.
Biblia inasema kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu kama walio huru, ila wasiotumia uhuru huu kwa kusitiri ubaya, bali kama watumwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba, anasema kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu kama walio huru, ila wasiotumia uhuru huo kwa kusitiri ubaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni sawa, sisi tumewekwa huru, tuko huru ndani ya Kristo, lakini usiutumie uhuru kupita kiasi. Sio kwa sababu umetangaziwa uhuru basi uko huru kufanya chochote. Ndio maana maandiko yametuwekea nini? Kiasi. Sema amina. Sasa mtu kwa kuwa yuko huru basi anaingia kanisani. Yaani kuna wengine anaingia kwenye lango la kanisa, utafikiri anaenda bar. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utafikiri anaenda kwenye danguro la kujiuza, kumbe ndo anaingia kanisani hivyo. Kisa eti uko huru. Huo uhuru haupo, huo uhuru ni wa kipepo, sio wa kimungu. Sema amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaingia kanisani kama unaenda kujiuza, kutangaza biashara. Mwambie jirani yako hapa sio danguro. Mwambie tena hapa sio danguro. Bwana asifiwe sana. Basi ogopa hata kanisani sasa, kama hujapona, kama wewe hujapona na Mungu ameshakukataa kwamba wewe ndo hivyo hivyo, basi jali hata kanisani, vaa nguo ya heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa huko kama ndo umekataliwa na Mungu, basi vaa huko ovyo ovyo, vaa huko mtaani kwenu. Unapoingia nyumbani mwa Bwana, vaa nguo nzuri. Lakini kwa wewe uliokoka ambao unakubaliwa na Mungu, hutakiwi kuvaa nguo ya ovyo mtaani au kanisani. Mahali popote inatakiwa uvae ujisitiri. Sema amina. Useme hizi nguo za nyumbani, hizi nguo za kazini, hizi nguo za kanisani. Mtu anakutana naye mtaani anatisha, anaogopesha, mpaka unamwonea huruma. Halafu anakusalimia Bwana asifiwe. Mwingine akikuona ndo anakwepa njia kabisa, nisikutane na huyu mtu. Huo wokovu wa kweli kweli? Eh? Aliyekuokoa ni Yesu au ni mtu? Sasa kwa nini tuanze kuogopa watu kuliko kumwogopa Mungu? Sema navaa hii nguo nzuri kanisani ili mchungaji asiende kunikemea. Nikirudi mtaani navaa zile zile za kwangu. Hivyo mtu ameokoka kweli?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Mwangalie jirani yako, mwambie umeokoka kweli wewe. Mwangalie machoni, ukiona anaangalia chini ujue ndo wale wale. Mkazie macho, muulize umeokoka kweli wewe? Anaogopa kukuangalia. Anaogopa kuangalia, hana ujasiri kwa sababu umemkuna penyewe. Sema amina. Umemgusa penyewe, anaogopa kuangalia. Na hiyo ndio ishara. Yaani ukiona mtu anaogopa kukuangalia hivi machoni, unaongea naye ameangalia chini, mara ameangalia mabati, mara ameangalia wapi. Yaani ujue hao huyo ndo wale wale. Sema amina. Ukiwa na roho ya Mungu lazima uangalie mtu, unapoongea na mtu muangalie. Sema amina. Hiyo roho ya aibu inazalishwa na dhambi. Sema amina. Ukiwa mtenda dhambi lazima uogope macho ya watu. Lazima utaangalia chini tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana ibarikiwe. Bwana anasema tuzibe vinywa vya ujinga. Mwambie jirani yako, ziba kinywa cha ujinga. Mjinga ni mtu asiyeelewa. Sema amina. Ni mtu asiyefahamu, ni mtu ambaye haelewi. Huyu anaitwa mjinga. Kwa hiyo wewe ambaye umeokoka, umepokea ufahamu. Sema amina. Usiongee kama mjinga. Maneno pia yanachafua hekalu. Sema amina.
Maneno unayozungumza ikiwa ni mabaya yanachafua hekalu la Mungu. Matusi, masengenyo, umbea, uchonganishi, hayo yote yanaharibu hekalu la Mungu. Sema amina. Roho Mtakatifu ni roho wa upatanisho. Sema amina. Akiwa ndani yako lazima uwe mpatanishi baada ya kuwa mchonganishi. Sema amina.
Amina.
Ukitenda tu tofauti na hapo, tayari umesha najisi hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Matusi, unapotukana, mwingine anatukania ndani kwa ndani. Sema amina. Yaani anakasirika, unamkwaza, anakasirika. Hapa mdomoni haongei chochote, lakini matusi anayoporomosha kule ndani. Sawa, mbele ya mwanadamu umeonekana hujatukana, lakini Mungu naye, Mungu anaona kabisa umetukana. Jina la Bwana libarikiwe. Maana sisi hata mawazo yetu mbele za Mungu ni sauti. Sema amina. Yaani vile unavyowaza mbele za Mungu, Mungu anasikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata unapowaza unakuwa unaongea ndani, si ndio?
Amina.
Yaani unakuwa unaongea ndani. Sauti haitoki nje, lakini kule ndani unaongea. Sema amen. Anasema nitaenda pale, nitaenda pale. Yaani yale mawazo unaongea, yaani ndani kule inakuwa ni sauti. Sema amina. Manake ni roho yako bali inakuwa inaongea. Kinywa chako hakitoi sauti, lakini roho yako inaongea. Sema amina. Kwa mawazo manake ni sauti ya roho. Sema amina. Ni mawazo unapokuwa unawaza, ili inakuwa ni sauti ya roho. Kwa hiyo Mungu anapokuangalia unawaza, hakuangalii unawaza, ila anakuangalia unaongea. Sema amina. Kwa hata unapowaza kumtukana mtu, ama unapomsengenya mtu ndani, ama unapomtukana mtu ndani, Mungu haoni unawaza kumtukana, anaona unatukana. Sema amina. Kwa hiyo ili inakuwa ni sauti mbele za Mungu. Kwa anasema vinywa vyetu tuzibe vinywa vya ujinga. Usinajisi hekalu la Mungu kwa kutukana, kwa kusema uongo, kwa kusema umbea, kwa kuchonganisha. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliokoka tunatakiwa tuwe wapatanishi. Sema amina. Tusome kitabu cha Wakorinto wa pili, Korinto wa pili 16, Korinto wa pili 6:16 hadi 18. Korinto wa pili 6:16 hadi 18. Korinto wa pili 6:16 hadi 18. Anasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mtengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kichafu, nami nitakuwakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Haleluya. Haleluya. Anasema tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kuna watu wamevaa sanamu na hawajielewi kwamba wamevaa sanamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wamevaa sanamu lakini hawajijui kwamba wamevaa nini? Sanamu. Tunasoma kwamba wana wa Israeli walipotaka Mungu, Haruni aliwaambia, leteni hizo pete zenu, leteni hizo hereni zenu, leteni hizo si mikufu yenu. Wakayeyusha ile, wakatengeneza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini mbali zaidi wengine wanavaa sanamu ya Kristo. Wanasema hii ni sanamu ya Yesu, ni mfano. Wanaita rozari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ile ni sanamu. Tena wanaisalia kabisa kusalia rozari. Haleluya.
Ile ni sanamu. Pana ushirika gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Anasema sisi ni hekalu la nani? La Mungu. Anasema mkiwa mtakaa kwa uaminifu, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu, watoto wa kiume na wa kike. Sema amina. Anasema na katikati yenu nitatembea. Sasa vitu vingi leo wanadamu tunavyo vinamfukuza Mungu. Haleluya kanisa. Mahali ambapo Mungu anahusika sana, anashiriki kikamilifu ibada, ni pale ambapo mioyo ya watu imepambwa, yani watu wamejipamba kwa ndani, sio kwa nje. Sema amina. Ndio maana wengine wanahangaika, yani leo nataka Jumapili hii nisuke nywele nzuri, nivae nguo nzuri, sio nini na nini, lakini moyoni mwake ameoza. Mungu anashiriki mahali ambapo watu wa mahali hapo mioyo yao imepambwa. Sema amina. Kwa utakatifu. Mungu angalie mawigi yako hayo. Sema amina. Mungu angalie mikope yako. Mungu anaangalia moyo uliopondeka na kunyenyekea. Sema amina. Moyo uliotubu, huo Mungu ndiye anaojihuzunisha ndani yake, sio mioyo mingine michafu. Bwana asifiwe. Mwingine anasema Mungu anaangalia roho, kwa hata nikijilemba, hata nikijifanya vipi, nikivaa vyovyote vile, haina shida. Mungu anaangalia roho. Ndio maana kuna makanisa mengine unakuta ndani ya kanisa ni visuruali, wanawake wamevaa visuruali vitupu. Alafu anasema Mungu anaangalia nini? Mungu anaangalia roho. Ni sawa, Mungu anaangalia roho, lakini anapokuangalia wewe anaona ni roho ya kikahaba imekaa ndani yako. Bwana asifiwe. Hata kama utaimba vipi, hata kama utahubiri vipi, lakini maadamu una maneno ya kuzimu, Mungu anaangalia wewe ni una roho ya kuzimu. Hata kama unafanya kazi ya Mungu, sema amina. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Hata kama unahubiri una upako, hata kama si unafanya nini unaimba una upako, si hata kama una nini, lakini kama una alama za kuzimu, Mungu anakuona wewe ni wa kuzimu, hauna Mungu ndani yako. Jina la Bwana ibarikiwe. Tunaelewana? Tunaelewana vizuri? Tuko tayari kubadilika?
Amen.
Yaani kanisa la leo halina uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu akiangalia watu wanatembea na misanamu, wamevaa misanamu. Hakuna kitu Mungu anachukia kama sanamu. Haleluya.
Amina.
Kitu kinachochukua nafasi ya Mungu, kitu unachokipa nafasi zaidi ya Mungu, hiyo ni sanamu. Sema amina. Huyo ni Mungu. Yaani unamtii kuliko hata Mungu. Hiyo tayari ni sanamu. Mungu ana wivu. Sema amina. Ukisoma hapo, ukiendelea hapo 6:17 anasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usiguse mapombe, usiguse masigara. Sema amina.
Amen.
Hata kama mume wako anavuta kwa giza, usikubali. Akikoroma hapo, basi hapo ujue kitakachotokea, ujue ni kwa ajili ya Kristo. Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ukikataa kwenda kumnunulia bia, kitakachotokea baada ya hapo ujue ni kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Ndio pale utasikia mitume walipigwa kwa ajili ya kuhubiri nini? Injili. Sema amina. Sasa watu wa leo wanaogopa hizo gharama. Anaona bora ajinyenyekeze kwa mtu lakini amkosee Mungu. Kina Petro alisema ni vyema tuwasikilize ninyi kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa la leo linaogopa kupigwa kwa ajili ya Kristo. Linaogopa kufungwa kwa ajili ya Kristo. Linaona bora linyenyekee kwa wanadamu ili mambo yaendelee. Hiyo si sawa. Sema amina.
Maandiko yanasema si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Sema amina. Kwa ukikataa kununua bia, kwenda kununua pombe, wewe huna kosa mbele za Mungu, utakuwa na kosa kwa huyo mwanaume wako, na huyo mwanaume wako hana mbingu ya kukupeleka. Sema amina. Bora umkosee mume wako, lakini sio Mungu. Haleluya kanisa. Yesu hakuja kuleta amani, bali mafarakano. Mtu atafarakana na ndugu yake kwa ajili ya jina la Yesu. Ndivyo Mungu anavyosema. Sema amina. Hakuja kuleta nini? Amani. Kwa hiyo wewe ukitaka amani, maanake utataka uende sawa na mtenda dhambi anavyotaka. Hapo mtaishi kwa amani. Sema amina. Lakini kama wewe utaishi kama Mungu anavyotaka, amani hapo inafanyaje? Na kufa. Kwa hiyo Wakristo leo wanaogopa hizo gharama. Unaona bora tu nijinyenyekeze. Mungu mwenyewe anasema tuwaheshimu. Anasema tuwatii. Hayo maandiko unayatoa wapi? Yapo, lakini unayatumia mahali pasipo sahihi. Sema amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana kanisa? Chunga sana mwili wako, ni nyumba ya Mungu. Amina. Usiweke mialama alama ya kuzimu. Sema amina. Midomo yako sipake majivu ya ajabu ajabu. Usijilembelembe midamudamu kwenye midomo yako. Uwe super kama Mungu alivyokupa rangi yako super. Sema amina. Kakumba midomo mieusi, usigeuze kuwa mekundu. Hivyo hivyo ulivyo unatosha. Sema amina. Usiongeze vingine. Jipambe ndani ya moyo wako utu wema, uaminifu, uvumilivu, yale matunda yote ya Roho Mtakatifu. Hayo ndio mapambo yetu. Sema amina. Hayo ndio mapambo yetu. Ukijipamba kwa hayo, yani utakuwa bora kuliko aliyevaa miwigi. Sema amina. Utakuwa bora kuliko aliyejichubua. Utakuwa bora kuliko aliyevaa madhahabu. Sema amina. Mungu akubariki. Nitaendelea na somo siku nyingine. Naomba tusimame tumshukuru Mungu.